Tunafanya sensa ya watu na makazi ili kupata taarifa sahihi za kidemografia, kijamii, kiuchumi na za kimazingira zitakazowezesha serikali na wadau wengine kupanga mipango sahihi ya maendeleo.
Ewe mwananchi, kumbuka kuwa karani wa sensa atafika kwenye kaya yako na kutaka kujua umtajie watu wote waliolala ndani ya kaya yako usiku wa kuamkia siku ya sensa, yaani waliolala tarehe 22 kuamkia tarehe 23 siku ya sensa. Hata kama karani wa sensa atafika kwenye kaya yako zaidi ya tarehe 23.
Hakika taarifa utakazozitoa kwa karani atakayefika nyumbani kwako zitakuwa ni siri na zitatumika kwa mipango ya maendeleo.
Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Na mimi nipo tayari kuhesabiwa.
Umri ni taarifa muhimu ambazo zitatakiwa kukusanywa katika sensa ya mwaka 2022. Ewe mkuu wa kaya, jiandae kutoa taarifa sahihi za kaya yako.
Ewe mwananchi, tutoe taarifa sahihi kwa ajili ya mipango ya maendeleo.
Mimi na familia yangu tuko tayari kuhesabiwa.
Watu wote wanapaswa kuhesabiwa, na hata yule mwanamume mwenye mke zaidi ya mmoja naye atahesabiwa katika nyumba ambayo amelala usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
Ewe mwananchi, hakikisha unahesabiwa tarehe 23 Agosti 2022. Sisi tuko tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?